Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu Jumapili tulipata taarifa kwamba kuna mwanariadha wetu kutoka Arusha, kutoka Tanzania anakimbia. Kwa hiyo baadhi yetu tuliona, mimi sikuamini macho yangu kwenye DSTV nilipokuwa naona riadha ile inakwenda, lakini Magdalena ametuletea heshima sana Tanzania. Lakini haya yote ni matokeo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa anayofanya kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kutekeleza mpango wa michezo wa taifa letu. Na sasa mmeona nchi yetu inaibuka sio tu kwenye maendeleo mengine ya elimu, afya, miundombinu na uwekezaji, lakini sasa michezo inaturudishia heshima. Na mimi nishukuru sana Mungu kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania, CDF Jenerali Mkunda, CEO wa 977, makamanda na askari kwa kazi kubwa wanayofanya, kwa sababu mkoa wetu jamii na jeshi ni kitu kimoja. Na mimi ninachotaka kusema, ajenda hii ni ya mkoa, na alipoanza Simbu miaka miwili iliyopita tukasema lazima tuone, kwa sababu si kila mkoa unaweza kufanya kila kitu. Sisi katika riadha tunajulikana, tuna historia sisi na Manyara. Kwa hiyo niwaambie wana Arusha, tushikamane, tuhakikishe kwamba tunaingiza kama alivyosema Simbu kwenye timu ya Olimpiki mwakani. Tayari Simbu anaenda, Magdalena anaenda, Gea anaenda, lakini tuna uwezo kwa mashindano yaliyobaki ya qualifying tukapeleka watu wetu na wakaqualify ili tupeleke timu kubwa Olympics Paris mwaka kesho 2024. Na sisi hiyo tunaichukua kama ajenda ya mkoa, kwa sababu Mheshimiwa Rais hiyo ni ajenda yake, kwa sababu michezo ni afya, ni ajira, ni burudani. Kwa lazima sisi kama mkoa, na mkoa manake sio serikali, wadau wote, Jeshi la Wananchi ndio kiongozi wetu katika ajenda hii, lakini wote tushikamane kuhakikisha kwamba tunabeba bendera ya nchi yetu. Leo Magdalena ametujengea heshima kubwa sana. Simbu amefanya mara kadhaa, lakini haitoshi, wawili tu hawatoshi. Na mimi najua kuna timu ya jeshi, na mimi niahidi kwenye ajenda hii tuko pamoja ili kupeperusha bendera ya nchi yetu. Chama cha Riadha Tanzania kinafanya kazi kubwa, Baraza la Michezo linafanya kazi kubwa, kamisheni yetu ya Olimpiki inafanya kazi kubwa, na mimi nafikiri kwa uratibu wa Jeshi la Wananchi tuna uwezo mkubwa wa kufanya makubwa zaidi, haswa tukilenga lengo letu kubwa likiwa ni Olimpiki 2024 kule Paris. Nikupongeze sana Magdalena sana, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yuko nyuma yenu, ndiye aliyetutuma. Mheshimiwa Rais ndio ametoa maelekezo tumpokee Magdalena leo kwa heshima. Mimi naomba sasa zawadi kidogo ya mkoa, tunakabidhi zawadi kidogo, si kubwa, lakini kuonyesha tu heshima uliotupa. Umetupa heshima kubwa, si Arusha, hii ni heshima ya Tanzania.
Asante sana.
Na mimi naomba, najua timu ya jeshi ni kubwa na raia ambao wako kwenye riadha hapa Arusha ni wengi zaidi kuliko eneo lingine. Hebu tuweke lengo, tuingie Olimpiki watu si chini ya 10, ili tuingie kategori zote na tuweze kupeperusha bendera ya nchi yetu.
Mpongeze Magdalena kwa nafasi hii muhimu ambayo ameishika na amevunja rekodi kwa heshima ya nchi na jeshi na kwa mkoa wetu wa Arusha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia kwa afande mkuu wa majeshi Jenerali JJ Mkunda anatoa sapoti kubwa sana kwa timu zetu za jeshi. Timu za jeshi tunazo timu nyingi na timu ya riadha ambayo tunailea hapa Sabasaba ikiwa ni miongoni. Anatoa nafasi kubwa sana kwa timu za jeshi. Kama ulivyosikia kuna timu ya Mashujaa kule Kigoma nayo inashiriki ligi kuu, na yote hayo ni mafanikio ya viongozi wetu wanavyoendelea kutia nguvu katika timu yetu. Hivyo basi nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa majeshi na vile vile nichukue fursa hii kumshukuru Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais kwa jinsi vile vile anayotoa sapoti kwa timu za jeshi na timu za zote za riadha na michezo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi uhadhara hii ambayo imekusanyika hapa ni ishara kubwa jinsi ambavyo wananchi wa mkoa wa Arusha walivyo na mapenzi makubwa kwa timu ya za jeshi na kwa timu za mbalimbali zinazoshiriki katika mkoa wa Arusha. Hivyo basi nikushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kumpokea Magdalena kwa kumpa heshima hii muhimu na kubwa kwa niaba ya serikali, na nikushukuru sana kwa niaba ya afande mkuu wa majeshi.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha kwa mapokezi yako. Naona watu ni wengi, lakini nilichokifanya kumbe ni kikubwa mpaka nikawaita watu wote hivi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wakati nakimbia nilikuwa namkumbuka mama yetu, maana na yeye ni mjasiri kama sisi. Nikasema ngoja Mama Samia nimwakilishe na mimi. Kwa hiyo wanawake wenzangu wote tuwe mfano kama mama yetu Samia alivyoweza kuendesha nchi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nashukuru sana kwa mapokezi yako, ni mazuri na nimefurahi sana. Mungu awabariki sana. Nashukuru Jeshi la Wananchi Tanzania, CEO wa Regiment Kikosi yuko hapa, amenifurahisha sana kwa sababu kwa wito wake kuja hapa kunipokea mimi. Na wakurugenzi wa makao makuu pia, CDF wa jeshi, Mungu awabariki sana. Endeleeni kupenda michezo hivi hivi. Mungu atawabariki.